Ndugu mfugaji wa kuku, nimekuletea teknolojia ambayo ni nzuri kabisa, teknolojia rahisi, teknolojia ambayo ni bora, ambayo inaweza kutunza vifaranga na kuwafanya waweze kukua vizuri kabisa kabisa. Teknolojia hii unaweza kuwafuga vifaranga kuanzia 500 kwa barubu mbili tu au barubu moja kipindi cha joto. Hii teknolojia ni teknolojia rahisi. Unaweza kuchukua barubu, unachukua na bati au mfuniko wa bati, kisha unatoboa katikati, baadaye unaweka barubu ya wati 100 ambayo itakuwa chini, unaininginiza, na baadaye unaweza ukaweka waya mrefu ambao baadaye unaweza kuwa unaukunja kipindi ambapo unapokuwa unahitaji ile joto liweze kupungua kuwafikia kuku. Hii teknolojia ni teknolojia ambayo ni nzuri, inaweza kuwapatia joto la kutosha sana kuku kipindi kile cha baridi. Unatumia gharama nafuu kwa sababu utatumia barubu kwa kuwafugia kuku wengi. Barubu ya wati 100 unaweza kufugia kuku 300 mpaka 400. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha baridi, hebu tumia hii teknolojia iweze kusaidia wewe mfugaji wa kuku, hasa wale ambao wanaishi mikoa ambayo ina baridi sana, kama mfano wa Moshi, Arusha, Iringa, Mbeya, Njombe na sehemu zingine kama Makambako. Unaweza kutumia hii teknolojia, itakusaidia sana, itakuokolea vifaranga wako wasiweze kuugua, hasa ugonjwa ambao unaotokana na baridi, ugonjwa wa kichomi. Huu ugonjwa wa kichomi unaua vifaranga sana, kwa sababu vifaranga wengi wanakufa kwa sababu ya baridi. Lakini unapotumia teknolojia hii ambayo ni nyepesi kabisa, ambayo ina gharama nafuu, unachukua bati lako unalitoboa katikati, kisha unachukua barubu ya wati 100 unaifunga kwa chini. Kwa hiyo utakuwa unapandisha hii kamba au huu waya, unapunguza kulingana na unavyotaka kwamba joto liwafikie vifaranga. Ukiona vifaranga wanagombania kama kiasi hiki, basi ina maana unajua kwamba baridi ni kubwa, basi unashusha kabisa chini. Lakini unapoona kwamba vifaranga wanasambaa, basi unapandisha hiyo kamba yako ambayo ni kebo. Karibuni sana wafugaji, ili muweze kufaidika na teknolojia hii. Mimi napenda kufanya ubunifu kila siku ili kuweza kuokoa gharama za mfugaji. Karibuni sana.